Uwe hai. Yes, kuna mambo mengi huwa tunayakosa mbele za Bwana kwa sababu ya kukosa umakini wa kiroho. Kukosa umakini wa
For not being spiritually sensitive.
kiroho. Kukosa umakini wa kiroho,
Lacking spiritual sensitivity,
mambo mengi unaweza kupoteza.
you may miss so many things.
Kuna wakati Mungu huzungumza katika maisha yetu.
There are times that God speaks with our life.
Haijalishi tunapitia hali gani,
No matter what we go through,
iwe ni hali mbaya au nzuri,
be it good situation or bad,
lakini Mungu huzungumza na sisi.
but God speaks to us.
Na Mungu anatarajia kutuona kwamba
And God expects
tuko makini kiroho.
that we are spiritual sensitive.
Watu walio makini kiroho
People who are sensitive in the spirit,
siku zote huwa hawamkosei Mungu.
all days do not go against God.
Siku zote hufanikiwa.
Always prosper.
Lakini ni changamoto tulio nayo leo katika dunia ya sasa, watu kukosa umakini wa kiroho.
But the challenge is, in our today world, people are lacking spiritual sensitivity.
Unapoenda kupumzika usiku au kulala, kimsingi Mungu huzungumza kwako kupitia ndoto.
When you go to rest at night or to sleep, basically God talks to you through dreams.
Unapotembea njiani, Mungu huzungumza kupitia sauti yake ndogo ndani ya moyo wako.
When you walk on your road, God talks to you through his low voice in your heart.
Unapokuwa unafanya shughuli zako
When you are in your doings
au hata kama umepumzika tu,
or when you are resting,
Mungu huzungumza kupitia hata malaika zake.
God talks through his angels.
Wanaweza kukutembelea wakaongea na wewe.
Can visit you and talk to you.
Mungu anaweza kuongea nawe kupitia mazingira yaliyokuzunguka.
God can talk to you through your surrounding environment.
Mazingira yaliyokuzunguka.
The environment that surrounds you.
Akajifunua katika mazingira yale
Can reveal himself through that environment
na kukuonyesha mpango wake mahususi juu ya maisha yako.
and show you his plan.
Lakini swali la msingi
But the question is,
ni hili: uko makini kiroho?
are you spiritual sensitive?
Uko makini kiroho?
Are you spiritual sensitive?
Ujumbe wangu leo unasema
My today's message says
umuhimu wa kuwa makini kiroho.
the importance of being spiritual sensitive.
Sema umuhimu wa kuwa makini kiroho.
Say the importance of being spiritual sensitive.
Hebu sema umuhimu wa kuwa makini kiroho.
Say the importance of being spiritual sensitive.
Toa sauti, umuhimu wa kuwa makini kiroho.
Say the importance of being spiritual sensitive.
Umakini wa kiroho unahitajika sana kwenye maisha yetu.
Spiritual sensitivity is needed in our life.
Lakini huwezi kuwa makini kama hujakuwa kiroho pia.
But you cannot be sensitive if you have not grown.
Mambo yako mengi
Many of your things
yanayoharibika
that are demolished,
hayaharibiki kwa ghafla.
they are not destroyed incidentally.
Kuharibika kwake kwa mambo yako ni mchakato,
It is by process.
ni hatua kwa hatua.
It is by stage.
Iwe ni ndoa inavunjika, ni mchakato.
Be it your marriage is destroyed, it is process.
Iwe ni biashara inafilisika,
Be it your business is bankrupt, it is by process.
ni mchakato. Iwe kisiasa unafilisika, ni mchakato.
Be it political bankruptcy, it is by process.
Ni mchakato.
It is by process.
Na katika huo mchakato Mungu hunena.
And in that process, God speaks.
Mungu anasema wakati mwingine hata kabla
God sometimes speaks even before it happens.
ya tukio kutokea.
Even before it happens,
Mungu anaweza kuzungumza habari hata ya maisha yetu yanapokaribia ukingoni.
God can talk about our life even when it is about to end.
Lakini nani yuko makini
But who is sensitive
kiroho kufahamu?
spiritually to understand?
Umeshawahi kusikia
Have you heard?
mtu anaweza akaugua muda mrefu sana,
A person might be sick for a long time.
alafu anapokaribia siku zake, mnapomtembelea utasikia anakwambia,
And when it's time about to end, when you visit him, you will hear him saying,
nimeona watu wamekuja wengi weupe afu wanaimba.
I have seen people coming, white people coming singing.
Nimeona ndege wanakuja wengi, wana mabawa, wana sura za watu,
I've seen many birds coming with human faces,
wananiambia njoo huku, njoo huku tufuate.
telling me, come here, follow us.
Wanakuambia nimeona kuna mahali bustani nzuri, alafu yani kunapendeza,
He may tell you that I've seen a good garden.
A place that is beautiful.
Nikaona sauti inaniambia njoo hapa upumzike.
And I've heard a voice that telling me, come and rest.
Anasema natamani nifike pale, lakini yupo anaugua hoi.
I desire to get there. That is the words from a man that is on sick bed.
Walio makini kiroho wanaweza kufahamu kwamba sasa ndugu anaitwa, safari yake imekaribia.
Those who are spiritual sensitive may understand and discern that this our brethren is about to be called home. His journey is about to come.
Wale ambao wako makini kiroho watasema, hii wiki amekuwa mtu kuweweseka sana.
Those who are not spiritual sensitive, they may say that this
Anaweweseka weweseka, maana anaongea hiki, maana anaongea hiki, maana anaongea hiki.
week he has been shivering, talking so many things.
Anaweweseka weweseka.
He has been shivering, talking many things.
Atakuwa amepata shida kwenye ubongo huyu.
Maybe he has had damage on the brain.
Maana mgonjwa wetu bwana kila siku ana develop kitu kipya.
Because our sick person is having,
Kila siku kinaamka hiki, kinaamka hiki, kinaamka hiki, kinaamka hiki.
he brings new things every day.
Sasa wiki hii imekuwa ni shida, ni tabu.
But this week has been off.
Anaweweseka.
He has been shivering.
Haweweseki, kimsingi anaona mambo ya kiungu
He's not shivering. Basically, he sees divine things
nyakati zake za ukingoni hizo,
that his time is about to end.
nyakati zake za mwisho hizo.
His time is about to end.
Sasa kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 15.
Now, in the book of 1 Corinthians, chapter 2, from verse 9 to 15.
Wakorinto wa kwanza sura ya 2
The book of 1 Corinthians, chapter 2,
mstari wa 9 hadi wa 15, nitasoma pale.
from verse 9 to 15.
Anasema hivi:
The Bible reads,
lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Sema ametufunulia. Sema kwa sauti, ametufunulia. Naomba nisikie, ametufunulia. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Mstari wa 11. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho itokayo kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Tuliokirimiwa maana tuliopewa. Tuliokirimiwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
praise God.
13. Nayo twayanena si kwa maneno tunayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Piga makofi kwa Bwana. Ukikosa umakini wa kiroho, mambo yako mengi yanaweza kuharibika mwanangu.
When you lack spiritual sensitivity, many of your things may be destroyed.
Maandiko yanaeleza
The scripture says
kwamba Mungu ametufunulia sisi mambo ya rohoni, ambayo haya mambo ya rohoni kwa mtu aliye mwilini kwake ni upuuzi, hawezi kuyajua.
that God has revealed to us the spiritual things. Those things which for unbeliever cannot understand them.
Lakini Mungu anayafunuaje mambo haya?
But how God revealed them to us.
Nimekwambia mazingira unayoishi yanaweza kuzungumza jambo juu ya maisha yako.
I told you that the environment we live in can relieve.
Nimekwambia Mungu anaweza kumtuma malaika kukuambia jambo kwa habari ya maisha yako unayoyapitia.
I told you that God can send his angel to tell you about what you are going through.
Nimekwambia namna ambavyo roho yako ya ndani
I have told you how your inner spirit
inaweza kuwasiliana na Mungu kwa habari ya mambo yako unayoyapitia.
can communicate with God about what you are going through.
Kuna watu leo unaweza kuwakuta siku nzima anakuambia sina amani, nasikia uchungu na huzuni tu moyoni mwangu, sina raha, hata nikila chakula hakipiti.
There are people today, you may find them the whole day, they are complaining of lacking peace. They feel bitterness in their spirit. Some say they cannot even eat.
Umepigwa? Hapana.
Have you beaten? No.
Umesikia maneno mabaya? Hapana.
Have bad words uttered to you?
Nasema sijui tu nimeamka, lakini nasikia uchungu, sina amani, roho yangu inaumia umia tu, hata sielewi kwa nini.
No. Say I feel bitterness, my heart is bitter, I do not understand.
Okay, wangapi wamesikia hali kama hiyo inawatokea?
How many have had such experience?
Kuwa tu mwaminifu. Umesikia inapotokea?
Be faithful if you have had such experience.
Aha. Punga mkono kama umesikia hali kama hiyo. Okay.
Wave your hand.
Asante. Yaani umeamka asubuhi au unatembea njiani, ghafla unasikia moyo wako unaumia au una uchungu, una huzuni.
That you wake up in the morning or you walk on the road. You feel your heart.
Hamna mema kitu kibaya.
You feel hurt in your heart.
Hakuna aliyefanya kitu kibaya. Hakuna. Lakini unasikia uchungu, unasikia maumivu.
Nothing wrong has been done to you, but you feel bitterness.
Tafsiri yake ni nini?
This is its definition.
Roho wa Mungu aliye ndani yako
The Spirit of God that is within you
pamoja na roho yako vinaona mambo yanayotendeka sirini mabaya kwa ajili yako.
and your spirit do see things, do things that are done in the secret place against you.
Sema amen. Sema amen.
Say amen.
Wanaona mikakati ya adui kwa sababu roho yako kama iko active inaona, na roho wa Mungu pia kama iko active ndani yako anaona.
They see the plans of the enemy. Because once your spirit is active, if the Spirit of God is active within you, sees.
Kwa hiyo wanaona mambo mabaya yaliyoko mbele yako, na wanatamani mwili wako usitoke siku hiyo.
So they see bad, they see evil things that is before you. And they desire your heart that should not get that day.
Wanatamani mdomo wako usinene mabaya siku hiyo.
They desire that your mouth should not speak evil on that day.
Wanatamani ulimi wako ikiwezekana ufute kwa maombi hayo mabaya yanayokuja mbele yako.
They desire your tongue that should erase those evil that is coming before you.
Lakini kwa kuwa wewe hauko makini kiroho,
But because you are not sensitive in the spirit,
umebaki kunungunika.
you remain murmuring that I do not have peace.
Sina amani, sina raha moyoni.
I do not have joy in my heart.
Karibu chakula hata sijisikii kula.
That I do not even feel like eating.
Kwa nini? Basi tu. Niko uncomfortable, moyo wangu unasikia yani unahangaika.
You are not comfortable and you cannot explain it.
Kuna wengine hufundishwa kwamba ukisikia hivyo tubu.
Others are taught, when you feel that, repent.
Lakini nataka nikuchallenge kidogo.
I want to challenge you who are taught to repent.
Unatubu kwa kosa usilolijua?
Can you repent for a sin you do not know?
Unatubu kwa dhambi ambayo huijui na hujaifanya?
Can you repent for a sin that you have not committed?
Okay, unaenda mbele za Mungu, Mungu nimekuja kwako, mimi ni mzinzi, wakati wewe sio mzinzi.
You go before God and complain that you are a fornicator and you are not.
Mungu, naomba unisamehe. Mimi ni mzinzi.
God, forgive me.
Mimi ni mzinzi.
God, forgive me, I'm a fornicator.
Na Mungu yeye anakuangalia, uzinzi umeufanyia wapi?
God, look at you. Where did you fornicate?
Mungu nisamehe. Mimi ni mshirikina, mimi ni mchawi.
You go to God that ask, you repent that you are witchcraft.
Uchawi wako uko wapi?
God
Ushirikina wako, mbona sikuoni kama ni mshirikina?
wonders where is your witchcraft, and he does not see you as a witchcraft.
Huwezi kutubu kwa jambo usilolijua.
You cannot repent for something you do not know.
Toba inakuja kutokana na makosa uliyoyafanya, wewe umeyajua kwamba nimefanya makosa, ndio unatubu.
Repentance come. Repentance come when you discern your iniquities.
Ndio maandiko yanasema, ndugu, kama mioyo yetu haituhukumu kwa yale tuyafanyayo, basi tuna ujasiri mbele za Bwana.
That is why the scripture says, if our hearts does not condemn us,
Na kama tuna ujasiri mbele za Bwana, yale tuyaombayo tuamini ya kwamba Mungu anasikia na anatujibu.
and when we are courageous before God, we should understand and believe that God hears us and answers us.
Sasa hiyo hatia inatoka wapi kwako mpaka ukatubu? Una uchungu ndani, nakupa njia, unasikia uchungu ndani yako, unasikia moyo hauko sawa sawa.
Where does that guilt come from? You feel guilt conscience. You feel in your heart bitterness.
Jambo la kwanza ni kukemea mabaya yote ambayo yako mbele yako, yanafanyika sirini au adui zako wameyapanga sirini.
The first thing, rebuke. Rebuke whatever evil. The first, rebuke, erase whatever evil that is going to happen before you.
Kemea, futa. Inawezekana wamepanga ajali ya ghafla mbele yako.
Your enemy might have planned accident before you.
Inawezekana wamepanga mauaji kwenye familia yako. Kwa hiyo unaanza moyoni kuhangaika.
The enemy might have planned that
Sikiliza, Yesu alipokuwa anakwenda Getsemani, aliwaambia wanafunzi, roho yangu ina huzuni, ina uchungu kiasi cha kufa.
when Jesus was about to go to Gethsemane,
Twendeni tukaombe, sio tukatubu.
ask his disciples to go to pray and not to repent.
Akatubu fanya. Katika ulimwengu wa roho, tayari Roho wa Mungu aliyekuwa ndani ya Kristo alikuwa anaona vikosi vya maaskari vimetumwa na wakuu wa makuhani kwenda kumkamata.
In the realm of the Spirit, the Spirit of God who was in Christ Jesus, saw the armies sent by the high priest to capture Jesus.
Alikuwa anaona mateso mijeredi anayopigwa, mikuki anayochomwa, taji ya miiba anayoveshwa, akawa anaona kwa mbali namna hii.
The Spirit of God saw torments, saw crucifixion. The Spirit of God in Christ saw crucifixion.
Roho inahangaika, roho inahuzunika.
The Spirit of God within Jesus was saddened.
Maandiko yanasema akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
The scripture says that Jesus went forth and said, if it wills you, may this cup be removed out of me.
Sikiliza,
Listen,
unaposikia hali ya uchungu ndani,
when you feel bitterness in your heart, do not repent.
usifanye toba, kemea, pambana.
Rebuke. Fight.
Ikiendelea, mwambie Mungu, nifunulie
If it persists, ask God to reveal to you.
kwa nini liko hili, kwa nini linatokea hili, kuna kitu gani mbele yangu?
Why is this? Why what is it that is about to happen?
Hello? Lakini kuna mwingine anaweza kawa ameamka au anafanya kazi, anatembea, hiyo siku akawa na furaha sana.
Some may wake up and some may be in joy in some day.
Ukashangaa una furaha, una amani ya ajabu.
You find yourself have joy.
Usishie kusema nina furaha, unacheka jamani, leo kunyweni soda, kuleni chipsi, leo nina furaha, yani leo jamani fanyeni mtakacho.
Don't just stand up rejoicing because you have joy. Do not just be happy in vain.
Mwambie Mungu,
Ask God.
ninaomba
I ask
majibu ya maombi yangu kwenye furaha hii niyapate leo.
the answers to my prayer. In this joy, may I receive them today.
Maana kwenye furaha hiyo Yesu alisema hivi, ombeni ili furaha yenu iwe timilifu.
Because Jesus said that ask so that your joy will be fulfilled.
Ombeni ili furaha yenu iwe timilifu.
Ask so that your joy will be fulfilled.
Furaha unayoipata rohoni, mwambie Mungu, nataka itimie.
The joy that you have in the Spirit, ask God to fulfill it.
Nimeomba nijenge nyumba, nitimize ujenzi wa nyumba.
I have asked you to build a house, may I accomplish it.
Nimeomba nipate uzao, nipate uzao.
I have asked for offspring.
Nimeomba niponywe HIV, niponywe HIV.
I have asked for HIV healing, may I receive it.
Nimeomba Bwana unipe ndoa yenye amani, nipe ndoa yenye amani.
I have asked for a peaceful marriage, may you give it to me.
Ombeni ili furaha yenu iliyoko ndani iwe timilifu katika mwili.
Ask so that your joy that is within you be fulfilled in the physical realm.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Sasa kuna namna ambavyo unapaswa kufanya ili mambo ya rohoni kwako yanapotokea
Now, there is a way that you should do so that whatever the spiritual things that are happening to you, that should not be seen as foolish before you.
yasionekane ni ya upuuzi mbele yako. Yasionekane ya upuuzi mbele yako.
That they should not be seen foolish before you.
Jambo la kwanza, ili uweze kuwa makini kiroho,
The first thing to do, so that you can be spiritual sensitive, the first thing to do,
jambo la kwanza, jifunze kutulia.
learn to be in peace.
Jifunze kutulia.
Learn to be calm.
Mwambie mwenzako, jifunze kutulia.
Tell your neighbor, learn to be calm.
Mwambie
Learn to be calm.
jifunze kutulia.
Learn to be calm.
Jifunze kutulia.
Learn to be calm.
Jifunze kutulia.
Learn to be calm.
Mwanangu, hata kama unapitia magumu kiasi gani,
My child, even if whatever you are going through,
uko ofisini, barua yako ya promotion imechelewa kutoka,
even your promotion letter has been delayed,
umefanya kazi miaka mingi,
you have worked for so long,
wanakuja wageni wanapanda vyeo, wanabadilishiwa nafasi, wanaongezewa mishahara, wanapewa ofisi mpya,
newcomers come and they are promoted. They are promoted. They are increased in salary. They are given new offices.
wewe uko pale pale.
But you are still stuck.
Usipanic.
Do not panic.
Ukiangalia hata elimu zao wakati mwingine wewe umewazidi,
Sometimes even when you look at their education,
labda wewe una masters, wao wana degree moja moja tu, au wao wana advanced diploma au diploma.
you are beyond them. Some they have diploma and you have many degrees than them.
Unasema mbona sifa ya kuwapita hawa?
You say, I should be before them.
Mbona sifa ya mimi kupandishwa cheo? Mbona nimebaki hivi hivi?
You say, why am I?
Usipanic.
Do not panic.
Unatafuta uzao,
You are looking for offspring.
inaonekana kama uzao umechelewa.
It looks like it is delayed.
Kumbuka Mungu wetu hawai wala hachelewi.
Remember, our God does not delay.
Usipanic.
Do not panic.
Haujafikisha miaka ya Sara na Ibrahim.
You have not reached Sarah's and Abraham's age.
Hujafikisha miaka 90 wala miaka 100.
You have not reached 90 or 100 years.
Kwa Mungu hakuna jambo la kumshinda yeye.
There is nothing is impossible to God.
Unafanya biashara, unaona biashara haiendi sawa sawa.
You do business and you see like your business is not going.
Mbona wateja siwaoni?
You don't see customers.
Mbona faida sioni?
You don't see profits.
Nifunge biashara nini?
Should you close your business?
Nibadilishe biashara nini?
Should I change my business?
Hata kama wenzako wanauza kupita wewe,
Even if your neighbors sell than you, do not panic.
usipanic. Jifunze kutulia.
Learn to be calm.
Kuna wakati adui zako wanaweza kawa wanatisha.
There are times that your enemies can frighten you, can threat you, can threat your work, can threat you in your street, can threat you in your village,
Wanatisha nyumbani kwako, wanatisha kazini kwako, wanatisha mtaani kwako, wanatisha kijijini kwako, wanatisha katika eneo lako la kazi,
can threaten you on your workplace,
kwenye siasa.
in politics.
Usipanic.
Do not panic.
Jifunze kutulia.
Learn to be calm.
Jifunze kutulia.
Learn to be calm.
Unatulia vipi?
How to be calm?
Tafuta sehemu
Seek a place,
ya ukimya,
a place of tranquility, a place of calmness.
sehemu ya utulivu. Kama ni chumba chako cha ndani, jifungie huko.
If it is your inner room,
Usitafakari magumu na mabaya unayopitia.
do not meditate on difficult things and evil you are going through.
Ukijifungia kule, usitafakari ugonjwa ulionao.
Once you lock up yourself,
Usitafakari mashambulizi ya adui zako.
do not meditate on your attacks.
Usitafakari maneno ya adui zako.
Do not meditate on the words of your enemies.
Tulia,
Be calm.
tafakari ukuu wa Mungu.
Meditate on God's greatness.
Tafakari uwezo wa Mungu juu ya maisha yako.
Meditate on God's mighty
Huku unamwambia Mungu, hata hili ambalo lipo kwangu lazima litapita na nitalishinda.
while telling God that even if this is in me, it must pass by and I will overcome it.
Hata hili ambalo linaonekana ni zito kwangu
Even this that is seeming to be tough to me,
nitalimaliza bila shaka.
I will overcome it without doubt.
Siku ya leo unaenda kupewa maji yaliyo hai.
Today, you are going to be given living water.
Nataka uelewe kitu kimoja.
I want you to understand the one thing.
Mungu anakwenda kufuta vitu vibaya juu ya maisha yako.
God is going to erase all evil things upon your life.
Mungu anakwenda kuanza vitu vizuri kwenye maisha yako.
God is going to start new good things in your life.
Mnachanganyikiwa sana kwa sababu hamtulii.
You are confused because you do not settle.
Mambo yanapoenda kombo hamtulii, mnahangaika mno wanangu.
When things go astray, do not stay in calmness.
Unamwona Mungu kama ashughulike na mambo yako.
You see God as if he's not concerned of your things.
Umepata maombi ya nguvu kwa Prophet Suguye.
You have received powerful prayer from Prophet Suguye.
Umepata neema ya kupata na maji ya mvua ya upako.
You have been graced to receive
Umepata neema ya kuwa na mafuta ya mpenyo.
spiritual items from the prophet.
Lakini ghafla unaanza kusema, sasa mbona kama naona nachelewa? Jana niliona kama napokea, lakini leo mbona hakuna?
But you start questioning yourself.
Ngoja niende kwa fundi kwa Kalumanzira.
You choose to visit the herbalist.
Ngoja niende kwa fundi nikapate ilizi.
You choose to visit the herbalist and receive charms.
Unaenda kufa.
You are going to die.
Unaenda kujikabidhi katika mikono ya kuzimu, utateketea.
You are going to commit your life in the hands of hell.
Hali yoyote unayopitia, mteule wa Bwana, isikuyumbishe, isikutoe katika mpango wa Mungu.
Whatever situation you are going through, you should not shiver. Do not,
Tulia katika njia za Mungu, tafakari mbele za Mungu, pata muda wa utulivu, tafuta sehemu ya utulivu, tulia hapo na Mungu atakwenda kusema nawe. Mungu atakwenda kukuinua, Mungu atakwenda kukubariki, Mungu atakwenda kukusimamisha tena kwa jina la Yesu Kristo.
whatever you are going through, stay on God's word.
Sema amen kwa sauti yako.
Say amen.
Sema amen kwa sauti yako.
Say amen.
Mwambie mwenzako jifunze kutulia.
Tell your neighbor, learn to be calm.
Mshike mkono.
Hold his hand.
Mwambie jifunze kutulia.
Tell him, learn to be calm.
Wafalme wa Kwanza
The book of 1 Kings,
sura ya 19
chapter 19,
mstari wa kwanza hadi wa 12.
from verse 1 to 12.
Kuna taarifa hapo za nabii wa Bwana.
There is news about God's prophet.
Nabii wa Bwana Eliya
God's prophet Elijah.
alitoa unabii wa hali ngumu ya nchi,
He gave a prophecy about difficult time over a country,
kwamba nchi itakosa mvua kwa miaka 3.5.
that a country will lack rain for more than 3.5 years.
Kwa sababu ya maovu katika nchi ile,
because of iniquities in that country.
na kweli nchi ikakosa mvua.
And surely the country lacked rain.
Lakini watu wakajua ni unabii wa mtumishi wa Mungu Eliya.
But people understood that it was a God's servant prophecy.
Ulimletea shida ule unabii katika nchi.
It was the prophet that brought what the country happened.
Mfalme Ahabu alimtafuta sana aweze kummaliza.
King Ahab sought Elijah to kill him.
Nakumbuka by that time Ahabu alishikamana miungu ya Baali,
And Ahab was committed to gods of Baal,
miungu ambayo si ya Israeli.
gods which were not of Israel.
Sasa nabii alikimbilia kwenye mapango
Now, Elijah went to the caves
kusalimisha roho yake.
to rescue his soul.
Nini kilitokea kule?
What happened there?
Kwanza alipata muda wa utulivu,
First of all, he got time for calmness.
lakini pili alipata nafasi kusikia sauti ya Mungu.
Second, he got a chance to hear the voice of God.
Ingawa kwake yeye kwenda kule alitamani kufa,
Though to him, going there was, he was wanted.
vitisho vilikuwa vingi kwake.
Threats were many to him.
Anamwambia Mungu, mimi si mwema kuliko baba zangu, bora nife.
Telling God that I'm not good than my forefathers, better I die.
Ameomba akiwa ametulia,
Praying while in peace, in iniquity, in tranquility.
anajua labda atakwenda kufa, Mungu amesikia maombi yake.
Thought that he was going to die, that God has heard his prayer.
Ndio Mungu anazungumza naye kwa sauti ndogo.
That is when God told to him in a low voice.
Pointi ya msingi hapo, alipata mahali pa kutulia,
The important point, he got a place of calmness.
mahali pa utulivu katikati ya mapambano yake, katikati ya changamoto yake.
A place of calmness. In the midst of his challenge,
Usikubali kuhamishwa
do not allow to be taken away
katika njia za Mungu unapopitia mabaya.
from God's ways when you go through difficult times.
Mabaya wakati mwingine Mungu anaweza kuyaruhusu, lakini hayaji kukuangamiza wewe.
Sometimes God may allow evils, but do not come to destroy you.
Yanakuja kuimarisha utukufu wake juu ya maisha yako.
They come to strengthen His glory upon you.
Yanakuja kuikuza imani yako.
It comes to strengthen your faith.
Yanakuja kukuandalia baraka kubwa za kesho.
They come to prepare blessings to you for tomorrow.
Ukivumilia ukashinda mtihani huo, ushindi wako ni mkubwa kesho, utukufu wako ni mkubwa kesho.
If you endure, your victory is great tomorrow.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Kitabu cha Wafalme
The book of Kings,
wa kwanza sura ya 19
1 Kings 19,
mstari wa kwanza hadi wa 12 anasema,
from verse 1 to 12.
basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmoja wa hao. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda ahifadhi roho yake katika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu. Na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala, akanywa, akajinyosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka akala akanywa. Akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Akafika kunako pango, akalala ndani yake. Akafika kunako pango, akalala ndani yake. Na tazama, neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao waitafuta roho yangu waiondoe. Akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita. Hebu angalia mstari wa 11 vizuri. Akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Kuna nukta hapo. Na tazama, Bwana akapita, Upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukaivunjavunja miamba mbele za Bwana, lakini Bwana hakuwamo katika upepo. Na baada ya upepo tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwemo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Hebu sema, na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu.
Say after fire,
Hebu sema sauti ndogo ya utulivu.
a quiet voice of a quiet, a soft whisper.
Sema tena. Sema tena. Ndiyo, sauti ndogo ya utulivu.
A soft whisper.
Kwa nini sauti ndogo ilikuja pale?
Why did the soft whisper came there?
Nakumbuka nimekuambia vita hii haianzii sura tu ya 19.
Remember I told you that this war did not start from verse 10.
Anzia sura ya 18 pia utaona.
Start from chapter 18, you will see
Amen. Namna ambavyo mfalme alivyokuwa amewakumbatia manabii wa uongo, manabii wa Baali.
how the king put,
Namna ambavyo nabii Eliya alivyotabiri kwamba kutakuwa na mvua.
how Elijah prophesied that rain won't come.
Na namna ambavyo mpaka inafika mahali sasa nabii anaamua kuangamiza manabii wa Baali walikuwa wanamharibu mfalme.
How Elijah destroyed the evil prophets.
Mfalme aliposikia manabii wa Baali wameuawa ambao alikuwa anawategemea, ndio akajenga kisasi na nabii Eliya, anasema nitakuua.
When the king heard that his prophets had been killed,
Umezuia mvua isinyeshe, bado umewaua manabii wa Baali.
he wanted to kill Elijah.
Kisa unamtetea Mungu wa mbinguni, Mungu wa Israeli.
He wanted to kill him because Elijah was defending God of Israel.
Vitisho hivi Eliya vikamfanya akimbilie kwenye pango. Alipokimbilia kwenye pango kujificha kule, ndio maandiko yanasema Mungu akamuona akaita, Eliya, unafanya nini hapa? Anasema nina wivu kwa ajili yako. Wanao wamefanya uovu, wanao wamefanya uovu, wameua manabii wako, nimesalia peke yangu. Uwe hai. Maandiko yanasema ghafla Mungu alianza kuleta tetemeko la nchi, upepo mkali. Tetemeko lile alikuwa na sauti ya Mungu, upepo hakuna sauti ya Mungu. Alafu ukapita moto. Ulipopita moto ndio sauti baadaye, baada ya moto kupita ikatokea sauti ndogo ya utulivu. Sauti ndogo ya utulivu. Unaweza ukawa unapita kwenye misukosuko mingi inayofanana na upepo mkali kama mawimbi ya bahari kwenye maisha yako. Unaweza kupita katika misukosuko mingi kama tetemeko ya nchi. Maisha yako yakayumbishwa kabisa. Ukasema kuishi kunafaa nini namna hii? Lakini kumbe Mungu anataka aseme na wewe pindi utakapogundua kuna mahali natakiwa nikatulie pa utulivu. Kama ukikosa kutulia, ukikosa mahali pa utulivu, unaweza kufanya maamuzi yasiyo sawa sawa. Naogopa sana kufanya maamuzi wakati ambapo hujatulia. Unaweza kukosea. Kipindi cha msukosuko, ndoa ina msukosuko, una kazi, unaweza kufanya maamuzi yasiyo sawa sawa. Kipindi cha pressure kwenye maisha, huyu kasema hili, huyu kasema hili, huyu kakushtumu hivi, huyu kakushtaki hivi. Wako wanawake ambao walijaribiwa kutoka nje ya ndoa kwa mashtumu ya mawifi na mashemeji na wakwe. Hey, mmekaa miaka yote hiyo, hamna hata katoto, hata harufu, hata harufu ya mimba. Mmekaa miaka yote hiyo. Jamani, jamani, jamani. Wewe unajaza choo. Maneno makali. Na wewe ndio unayejua siri ya mtoto wao wa kiume ndani. Kwamba ana uwezo, ana uwezo. Unasema, subiri. Ngoja. So anataka mtoto. Nyalu, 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 nyalu ti. Baada cha wanashangilia kitu ambacho sio cha kwao. Na mtoto wao sasa anaweza akajua kwamba hapa nimepigwa changa la macho. Mke wangu vipi? Anasema ndio majibu haya. Haya, waambie ndugu zako kwamba mimi sina uwezo. Lakini unaweza kuja kujuta sasa wewe mwenyewe mbele kwamba umefanya maamuzi yasiyo sawa sawa kwa sababu ya pressure za nje, pressure za watu. Tafuta mahali pa utulivu, tulia, mwambie Mungu Angalia ninayoyapitia, nisaidie. Angalia mapambano yangu, nisaidie. Unaweza ukatoka ukamkosea Mungu. Unaweza ukatoka usipate unachokitaka, ukaishia pabaya zaidi. Bwana atusaidie. Nasema Bwana atusaidie. Nasema Bwana atusaidie. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4. Wathesalonike wa kwanza 4. Jifunze kutulia. Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 11. Wathesalonike wa kwanza 4:11. Maandiko yanasemaje hapo? Maandiko yanasema hivi. 4:11 ya Wathesalonike. Tena mjitahidi kutulia. Hebu sema tena mjitahidi kutulia. Mjitahidi. Mjitahidi. Tena mjitahidi kutulia. Alafu anaendelea na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyoagiza, ili mwenende kwa adabu mbele yao walio nje, wala msiwe na haja ya kitu chochote. Msiwe wahitaji, fanyeni kazi mfanikiwe, fanyeni biashara mfanikiwe, msiwe watu wa kuombaomba. Lakini kabla ya hayo mengine yote kuja, msiwe ombaomba, fanyeni kazi, jitahidini kutulia. Hauna kazi, jitahidi kutulia, usipaniki kwa sababu hauna kazi. Biashara yako haiendi vizuri, jitahidi kutulia. Tulia, mwambie Mungu, mbona hiki hakiendi hivi? Mbona hiki kiko hivi? Hata kama ukiona mwenzako anafanikiwa mahali fulani, usiziige njia zake mbaya. Maandiko yanasema uigeni wema, si ubaya. Angalia nini Mungu anataka utende. Mapenzi ya Mungu kwako ni yapi? Ndugu zangu, mafanikio ya mwamini yako na ni makubwa sana kuliko hata ya kishetani. Mungu ana uwezo wa kukupa utajiri mpaka ukachanganyikiwa. Mungu ana uwezo wa kukupa fedha, kukupa mali mpaka adui zako wakabaki midomo wazi. Na mimi ninakuombea siku ya leo kwa utulivu wako, Mungu akupe utajiri na mali nyingi mpaka adui zako wachanganyikiwe. Sijasikia amen yako sawa sawa. Sijasikia amen yako sawa sawa. Ninaloomba ni hili: jifunze kutulia, uwe makini kiroho, uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai. Tena mjitahidi kutulia, mjitahidi kutulia, msiyumbe, msihangaike. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni ujasiri usiotikisika. Imani inaona ushindi. Imani inaona vitu ambavyo havijaonekana bado katika ulimwengu wa nyama, lakini katika ulimwengu wa roho vipo, vina exist. Mungu anamwambia Yeremia, waona nini mbele yako? Anasema naona ufito wa mlozi. Akamwambia umeona vema. Akamwambia tena unaona nini mbele yako? Anasema naona sufuria linatokota, lina maji ndani yake. Anamwambia ndiyo mwanangu, umeona vema, kwa maana mimi uliangalia neno langu nipate kulitimiza. Mungu anaangalia neno ambalo ametuma saizi apate kulitimiza. Kila neno ninalokutabiria hapa lazima likatimie kwako kwa jina la Yesu. Nasema kila neno ambalo nakutabiria na kukutamkia hapa likatimie kwako kwa jina la Yesu Kristo. Mwanangu, kama hujatulia na kama hujakuwa makini Wakati wa msukosuko, sauti za nje zinaweza kukuangamiza, zinaweza kukumaliza. Kuna sauti nyingi nje zenye mashauri tofauti tofauti. Unahitaji kupata mahali, sehemu ya utulivu, uweze kusikia sauti ndogo ya utulivu ya Mungu. Sauti ndogo ya utulivu ya Mungu itakwambia usife moyo, songa mbele, usikate tamaa, muujiza wako upo, baraka zako zipo, ushindi wako upo. Sema amen. Sema amen. Jinsi ya pili ya kuweza kuwa makini sana kiroho, pata muda wa kusifu na kuabudu. Pata muda wa kusifu na kuabudu. Pata muda wa kusifu na kuabudu. Msifu Mungu, mwabudu Mungu. Msifu Mungu, mwabudu Mungu. Pata muda wa kusifu na kuabudu. Wengi wetu ni wazito kusifu, wazito kuabudu. Mungu hatafuti sauti yako nzuri, Mungu anatafuta maneno yako mazuri ya kumwabudu. Melody na mpangilio ni wa kwako wewe, lakini Mungu anataka maneno matamu kutoka kwako. Ndio maana nasema msifu Mungu, msifie Mungu, msifie, mwambie Mungu wewe ni wa ajabu, uumbaji wako unashangaza, umemuumba mwanadamu kwa namna ya ajabu na ya kushangaza na ya kutisha. Kiumbe cha kushangaza hiki mwanadamu. Kama una kaelimu kidogo ka biolojia, hebu muelezee Mungu uumbaji wa viungo vya ndani ulivyo. Maana tunatofautiana uwezo wa ufahamu wa kielimu pia. Mwambie Mungu utendaji wa viungo vya ndani vinavyofanya kazi. Mwambie Mungu nikitazama figo zinavyofanya kazi, nikitazama moyo unavyosukuma damu, hii inapanda juu, hii inakuja chini damu hii. Moyo huu ukisizi mtu amekufa, ukisimama mtu ana uhai tena. Nikitazama namna ambavyo mwanadamu anavyokula, alafu kuna kiungo ndani kinaitwa nyongo, inadondosha kwenye chakula, baada ya masaa 4 chakula kimeshasagika chote, kinakuwa uchafu, kingine kinakwenda kwa njia ya mkojo, kingine kwa njia haja kubwa. Mungu wewe ni wa ajabu sana. Yaani umeweka kiwanda ndani ya tumbo la mtu. Ni Mungu gani huyu ambaye ukimsifia namna hii katika uumbaji wake atanyamaza kimya? Lazima atasema unanisifia vizuri mwanangu. Namna ambavyo amesambaza mishipa ya damu kwenye mwili wako, utafikiri ni huyu mtu aliyefanya wiring ya umeme katika mwili wako. Unamwambia Mungu, unamwelezea uwezo wake na nguvu zake. Sema amen. Sema amen. Mwambie Mungu jinsi ambavyo ubongo wa mtu unavyofanya kazi, unavyopokea taarifa na kusambaza kwenye mwili. Mwambie naye anaweza kufanya kitu kama hiki. Wanadamu wamejaribu kutengeneza marobot wameshindwa. Wameweka mpaka sauti wameshindwa. Lakini wewe Mungu umeweza yote haya. Nani kama wewe? Kuna viumbe vingine ukivitoa katika mazingira yao ya kawaida, ile nature inakataa, vinakufa. Mfano samaki umeweka kwenye maji, ukimtoa nje ya maji anakufa. Na mwanadamu ukimuingiza kwenye maji anakufa. Vyote wewe umeviumba hivi Mungu. Mwambie Mungu jinsi ambavyo amekupa oksijeni ya bure, hewa safi. Mwambie Mungu nikikosa oksijeni mimi si kitu, nateketea, naenda. Na oksijeni hii umetupa bure, hatuilipii. Je, ungemkabidhi mwanadamu? Tungekuwa tunailipia? Tungekuwa tunachaguana watu wa kuishi na wasiopaswa kuishi. Tungepimiana kama sukari ya magendo ya miaka ya 80. Kwamba wewe unakupa oksijeni ya siku 3, baada ya hapo utajua mwenyewe.
Una faida kwangu. Lakini oksijeni ile ile anaitumia kichaa, anaitumia mtu mwenye akili timamu, anaitumia mchawi, anaitumia na asiye mchawi. Oksijeni ile ile wanaitumia waovu na wasio waovu. Mwambie Mungu, wewe ni wa ajabu sana. Unapomsifia namna hiyo, Mungu anajua huyu mtu ana ufahamu, ananiabudu na kunisifia vizuri kwa akili nilizompa. Ukifika hapo usiangalie muda wako, muabudu Mungu aliyekuumba. Msifie yeye, muabudu yeye,